Nadhani leo nitalala nikiota nayo. Kuna mmoja ametuelekezea swali ambalo nitalielekeza kwa wageni wetu muda usiokuwa mrefu. Nilitaka mwenyewe nisome kwanza kabla sijaliuliza. Jina langu ni Zubeida Koome, mtangazaji kwa lugha ya ishara ni Meresha Witi. Kabla ya kuwatambulisha wageni, tupate taarifa kwamba mahakama ya juu imeamuru uchaguzi wa urais kurejelewa ndani ya siku 60. Hii ina maana kuwa Rais Kenyatta bado rais, lakini mamlaka yake yamepungua katika masuala fulani. Je, Rais Kenyatta hivi sasa ana uwezo wa kufanya nini? Jeff Kirui anaarifu.
Itakuwa raundi ya pili ya uchaguzi kwa Wakenya katika siku 60 zijazo kufuatia uamuzi wa mahakama ya juu kufutilia mbali ushindi wa Rais Uhuru Kenyatta. Lakini mawakili wanatofautiana kuhusu iwapo wagombea wote 8 watashiriki au itakuwa ushindani wa farasi wawili, Uhuru Kenyatta na Raila Odinga.
When an election is nullified, as was done, we go back to the position as if no election at all was held.
The Supreme Court did hold that in terms of fresh elections under these circumstances, then it is the petitioner and whoever was pronounced president-elect that will participate.
Kwa mujibu wa uamuzi wa mahakama ya juu kwenye kesi ya rufaa ya urais mwaka 2013, mgombea wa urais anayewasilisha kesi na mshtakiwa kwa kesi hiyo watashiriki pekee iwapo uchaguzi utafutiliwa mbali. Na iwapo ni mpiga kura amewasilisha kesi, basi ni wagombea wote watashiriki kwenye uchaguzi huo. Na pindi uchaguzi utakapofanyika, yule atakayepata idadi nyingi za kura atatangazwa mshindi.
The standard remains 50% plus one, because these fresh elections, it's not a runoff. And even the runoff, if we were to have a runoff, is still, because it's between two, definitely we are going to have somebody who would get over 50%.
Yeyote ambaye hataridhishwa na matokeo ya marudio ya uchaguzi huo atakuwa huru kuelekea mahakamani ya juu zaidi mbele ya majaji hao 7 chini ya uongozi wa Jaji Mkuu David Maraga, na mchakato wa kusikiza kesi uanze tena. Ilivyo sasa, kwa mujibu wa kipengee cha 134 cha katiba ya Kenya, Rais Uhuru Kenyatta atasalia rais katika muda huo wa miezi miwili, lakini nguvu zake kama rais zitapungua. Kwa mfano, hataweza kuteua au kuajiri majaji wa ngazi za juu, hataweza kumteua au kumwajiri afisa wa serikali ambaye anastahili kuajiriwa na rais wa taifa kulingana na katiba. Hataweza kuwafuta kazi mawaziri au maafisa wengine wa serikali miongoni mwa wengine.